Wadi ya Shela, kaunti ya Kilifi, Twahir Abdul Karim yuko matatani baada ya kukosa kumlipa aliyekuwa mwakilishi wadi Shela Kadenge Mwathethe fidia ya takriban shilingi milioni 4.2. Hii ni baada ya mahakama kutupilia mbali malalamishi yake kuwa mtangulizi wake hakushinda uchaguzi na badala yake kumtaka mlipe fidia.
Mwakilishi wadi ya Shela, Twahir Abdul Karim, yuko taabani baada ya kukosa kulipa fidia ya mtangulizi wake Kadenge Mwathethe ya takriban shilingi milioni 4.2 baada ya kesi zake kutupiliwa mbali na mahakama. Twahir alipoteza kesi saba dhidi ya mtangulizi wake na hadi sasa hajalipa fidia aliyoagizwa kulipa na kukosa kuripoti mbele ya naibu msajili wa mahakama kuu ya Malindi.
Ajabu na cha kushangaza ni kwamba kuanzia mwezi wa 10 mwaka jana hizo warrant zilipotoka, ilitoka ya kwanza na ikatoka na ya pili. Bwana OCS amekataa kabisa kumchukua huyu bwana na kumpeleka kotini. Ambapo sasa ni kama anahujumu, amekuwa kikwazo cha mimi kuendelea kutafuta haki yangu kotini.
Mwathethe alilalamika kuwa afisa mkuu kutoka kituo hicho alikataa kumkamata Bwana Abdul Karim na kuendelea kumpuuza kila alipofika ofisini mwake na kumzuia kupata haki.
Na haiwezekani mfanyakazi wa serikali ambaye analipwa na serikali wa cheo cha OCS awe yeye ndiye wa kwanza atakaye kaidi amri ya koti. Unajua koti inashika kila mtu. Hata rais akiambiwa aende kotini anaenda, hata waziri akiambiwa aende kotini anaenda.
Aidha, alisema kuwa kesi zake hazitaweza kusikika kotini iwapo Bwana Abdul Karim hataweza fikishwa kotini na afisa huyo mkuu ambaye kulingana na Bwana Mwathethe ameshurutishwa.
Ni kitu gani kinachomzuia akiwa na askari wote pale station yake, askari wote walioko pale wako chini yake na hajafanya hii kazi kwa nini? Mimi sitakuwa na makosa nikisema amekuwa compromise. Imefika mahali ya kwamba huyu jamaa sasa hastahili hata kukalia ile kiti ya OCS. Kwa sababu ikiwa wewe unalipwa mshahara na serikali kwa kufanya kazi na umekataa kufanya kazi, kwa nini uendelee kukalia ofisi na kuchukua mshahara mwisho wa mwezi?
Afisa mkuu wa kituo hicho alipoulizwa kuhusu kitendo chake cha kutorejelea masharti ya mahakama, alisema kuwa bado wanasubiri kuhakikisha udhabiti wa agizo la koti walilopokea. Aisha Juma, Runinga ya KU.